فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, nimetia kipandikizi cha kuzuia kizazi, yani coil anavyosema. Nimefanya hivi kwa sababu nina mtoto mgonjwa wa miaka 3 ambaye tangu kuzaliwa ni mgonjwa, tunahangaika kwenye mahospitali tofauti. Kwa sasa yupo chini ya uangalizi wa hospitali 5, na pia na mtoto mwingine mdogo wa mwaka 1. Je, ni vibaya kuwa nayo coil au nitoe au nifanye nini? Nilijaribu njia ya kalenda na ya kumwaga nje, zote zimeshindikana, ndio nikapata huyu mtoto ambaye sasa ana mwaka 1. Naomba kushauriwa. Jawabu: mpangilio wa uzazi ni kinyume na malengo ya sheria ya dini yetu, na kwa ajili hiyo wenye elimu wanasema hauruhusiwi isipokuwa kwa dharura isiyobudi. Na katika hali hii inapasa mwanamke atumie njia ambayo haina madhara au madhara yake ni machache mno kuliko nyingine. Nyingi katika njia zinazozuia ujauzito zinamletea mwanamke madhara ya kisiha na madhara ya kidini. Madhara ya kidini ni katika kuifanya hedhi yake iwe haina mpangilio maalumu kama ilivyokuwa kabla. Unaparaganyika utaratibu wake, na pengine anatoka damu si wakati wake, au inatoka kwa muda mrefu zaidi kiasi ya kwamba anafikwa na shaka damu inayotoka ni hedhi au si hedhi, na wakati gani awali ya hedhi na wakati gani ni mwisho wa hedhi. Hana uhakika hata wa ibada zake kama anazifanya katika wakati unaofaa kufanya ibada au katika hedhi, au sasa anatakiwa kufanya ibada au bado yumo katika hedhi. Inakuwa ni hali ambayo ya utatanishi, na hiyo bila shaka inaleta madhara ya kidini. Kwa hiyo wanasema ikiwa hapana budi, mtu achague ile njia iliyokuwa chache ya madhara kuliko nyinginezo. Sijui hii coil iko namna gani, lakini nadhani itakuwa ndani yake kuna kujikashifu kwa madaktari, kama ikiwa itakuwa ndivyo nilivyoifahamu. Kama ziko njia nyingine ambazo zinaepuka hilo, nadhani kwa mfano vile vijiti ambavyo nasikia vinapachikwa katika mkono au sehemu yoyote katika mwili isiyokuwa sehemu ya siri, ikiwa njia hiyo ni mujarrab na ya salama kwa mujibu wa madaktari wanaohusika, kwa sababu madaktari wanaohusika ndio wanapasa washauriwe, basi hiyo ni aula kuliko ile ambayo inapelekea mwanamke kujikashifu sehemu zake za siri. Na kama tulivyosema, iwe ni kwa dharura iliyokuwa haiwezi kuepukika, kama kwa mfano mwanamke ikiwa siha yake inaathirika kwa hali kubwa sana sio ya kawaida, basi bila shaka ni aula kuhifadhi siha yake. Pengine watoto wanaozaliwa wanakuwa wagonjwa, au kama mwanamke ana mtoto mgonjwa hana budi amshughulikie, na akiwa mjamzito atashindwa kumshughulikia kwa mfano, basi hiyo vile vile inaweza kuwa ni dharura. Na Mwenyezi Mungu tunamwomba amuafu mtoto wao pamoja na wao wenyewe. Wallahu aalam.